Lakini kuna upungufu kuwa baadhi ya wale watoto kutoka secondary kwenda college na kwenda university sio wote wanaokwenda kule. Ndiyo kamati pamoja na mheshimiwa tukakaa tukasema lazima tufikirie kuwa katika Mombasa hii lazima kuwe na TVET.
Mama Ngina inaenda Shanzu. Tusiposimama imara italetwa secondary school nyingine, na secondary school result ni hizi. Shule tulizonazo tunazo za kutosha. Tunataka kufanya bidii watoto wetu. Nimeenda Nairobi, nimebisha maofisi ya education, nimeambiwa TVET kwa takaniwa eka 5. Serikali itume pesa ijenge. Ndani ya Mvita eka 5 itaitwa wapi? So nimeona afadhali Mama Ngina tuifanye TVET. Hata kesho ukitaka kumtuma mtoto wako Arabuni asiende kama security, awe na masomo, amekuwa plumber, amekuwa electric wiring, amekuwa mtu wa welding, kazi za mkono.
Lakini objective yake is the future of our children. That is why he is not sleeping, to make sure that our children get quality education, na watakapomaliza ambao hawakupata nafasi wapatiwe nafasi. Ndio hii idea ya TVET imekuja. Je, mmekubali TVET? Sijasikia. Je, mmekubali TVET?